Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, yani Mishale Mekundu kutokea katika nchi ya Zambia. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana ukitazama jinsi Simba ambavyo ilikuwa ikiwa presi wachezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows, japokuwa kulikuwa na changamoto ya uwanja kujaa maji, lakini Simba waliweza kuonyesha ukubwa wao katika uwanja wa Mkapa. Hakika kusingekuwa na maji mengi katika dimba la Mkapa, basi huenda Simba wangepata mabao mengi, ukizingatia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba siku ya jana ilikuwa ikicheza kwa kujituma sana kuonyesha kwamba wana malengo katika kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Ebana, kabla tujaendelea mbali, kama umekubaliana na ushindi wa Simba dhidi ya Red Arrows, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Simba walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison mara baada ya kupiga faulo dakika ya 17, lakini mchezaji Meddie Kagere katika dakika 20 baada ya kazi nzuri kufanywa na Bernard Morrison aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la Simba lilipatikana katika kipindi cha pili dakika 78 kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison, wenyewe hupenda kumuita mzee wa kukera. Hakika siku ya jana alikuwa katika ubora mkubwa, yani tunaweza kusema siku ya jana Morrison aliweza kutendea haki mchezo mara baada ya kupata chance chini ya kocha Pablo Franco Martin, kwa sababu Morrison ndiye aliyekuwa injini ya klabu ya soka ya Simba siku ya jana. Aliweza kutumia energy yake yote na kucheza kwa kujituma alipokuwa uwanjani, ndio maana Simba wakaondoka na alama tatu, bila kusahau Simba wakaondoka na mabao matatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Unavyoambiwa mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa tamko kwa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba ni moja ya klabu kubwa ambayo inafanya vizuri na inaimbwa miongoni mwa klabu 10 bora kwa sasa kwa ubora barani Afrika. Ifahamike kupitia CAF basi wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa hichi ambacho wameweza kukifanya na wameweza kuitabiria mambo makubwa klabu ya soka ya Simba. Wanaiona Simba itaingia hatua ya makundi na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu Simba ukiangalia siku ya jana wameweza kucheza kabumbu safi katika uwanja ambao ulikuwa ni mgumu, lakini Simba wakaweza kuonyesha ukubwa wao. Hakika CAF wameliona hilo na kusema kwamba miongoni mwa klabu bora kwa sasa ni klabu ya soka ya Simba ambayo iliweza kupata ushindi wa bao 3-0. Ukiangalia siku ya jana Simba ndio timu pekee ambayo imeweza kushinda mabao mengi katika mechi zote zile za kombe la shirikisho, zaidi ya mechi 15, lakini Simba akaweza kuonyesha umwamba wake wa kushinda bao 3-0, na hakika mechi ile ilikuwa inaisha kwa Simba kushinda goli nyingi, kwa sababu ukiangalia changamoto ya uwanja iliweza kuwa kikwazo kwa Simba kuto kucheza kabumbu lake, lakini pira biliani iliweza kupigwa. Simba siku ya jana wameupiga mwingi, minyamanyama, mikacholi, misambusa yote iliweza kupigwa pale katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine Simba kwa sasa wana kibarua kizito kuelekea katika mchezo wa marudiano kule Zambia, na mchezo huu utachezeka tarehe 5 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021. Kwa hiyo ni muda wa kocha Pablo Franco Martin kuonyesha kwamba yeye ni bora, kuonyesha kwamba yeye ni mwamba, kuonyesha kwamba yeye analitaka kombe hili. Kwa hiyo ndio hivyo kwa upande wake. Kwa upande wa CAF wameweza kuisifia klabu ya soka ya Simba, bila kusahau wameweza kuitabiria mambo makubwa sana na kuiona Simba huenda inaweza kufika hata fainali katika mashindano haya makubwa. Lakini kwa upande wa Mohamed Dewji ameweza kuwasihi wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wasivimbe vichwa kuona kwamba amemaliza, bado shughuli wanayo, kwamba ametanguliza mguu mmoja, sasa ni muda wa kuingiza mguu wa pili ili kiwiliwili chote kiweze kuingia ndani. Kwa hiyo wasijibweteke kama walivyofanya makosa katika mchezo wa kwanza. Bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa soka nchini Tanzania, dondosha maoni yako, una nini cha kuambia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows tarehe 5 ya mwezi Disemba mwaka 2021? Wadondoshe comment hapo Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.